Maombi mengi watu wanamwomba Mungu juu ya mahusiano ama ndoa ni Mungu nipe mtu mwenye hofu na wewe, atajali familia yake, mtu ambaye atanipenda. Lakini wanasahau kwamba statistics zinaonyesha ndoa nyingi hazifi kwa sababu watu hawaipendi familia yao, anaweza akaipenda na akaacha. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu wanaume ndani ya ndoa nguvu za kiume zimepotea, na ni kitu ambacho watu wengi hawaombi. Mwanaume haombi kwamba Mungu nguvu hii iweze kuwepo, na mwanamke pia haombi, naomba unipe mwanaume ambaye atakuwa na nguvu za kiume. Kitu kingine, Mungu nipe mtu ambaye atafanana na mimi. Mungu anaangalia kwenye bustani ya Eden, anatafuta msaidizi ambaye atafanana na Adamu. Leo hii kuna watu wako kwenye ndoa ambazo zimegeuka kuwa mateso kwao, na wengine kufikia hadi kupoteza uhai, na ni kwa sababu kuna sehemu moja mtu kutokusikia sauti ya Mungu. Jua ya kwamba kila mtu anayekuja kwenye maisha yako, Mungu lazima atakuonya juu ya huyo mtu. Wengi hupuuzia. Kuna tabia nyingi huwa zinajidhihirisha ambazo watu wanaziona katika early stages za mahusiano. Unaweza kukuta mtu ni mlevi,